Baraka Mpenja huyu ni commentator ama unaweza kumuita pia mshereheshaji, mtangazaji katika viwanja mbalimbali, akitangaza ligi kuu ya soka Tanzania bara pia na michuano mingine mikubwa kabisa ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla. Pia amekuwa akifanya vizuri, ushereheshaji wake, uteuzi wa maneno umempa maarufu mkubwa, lakini wakati mwingine amekuwa akitoa challenge mbalimbali. Wachezaji huwa wanamfuatilia sana. Unaweza ukafikiri kwamba wachezaji huwa wanapata wapi muda kufuatilia Mpenja wakati wenyewe wako mzigoni wakicheza basi zile mechi za marudio, au unaweza kufikiri kwamba inawezekana vipi? Sasa nikupe siri kwamba wenyewe huwa wanasubiri mchezo kisha baadaye wanakuja kuangalia zile rekodi. Sawa bwana, ilikuwaje wakati Mpenja amepewa majukumu makubwa? Lakini Mpenja amepata maarufu sana kwenye mechi kubwa kama za Yanga na Simba na mechi nyingine pia, kutokana na wachezaji ambao wanakuja ndani ya ardhi ya Tanzania, amekuwa akiwapa majina makubwa sana. Tunafahamu namna ambavyo ipo. Clatous Chama wakati anaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Simba pia basi hajawaacha pia hata watangazaji mbalimbali ambao wameshiriki katika mafanikio yake, bwana, wakizungumzia jina lake vizuri, wakisherehesha vyema kabisa. Sasa nikueleze kwamba Chama amemtaja katika historia yake, katika ujumbe wake wa kuwaaga wa Tanzania wapenda michezo wote, akimaandika neno asante sana. Chama amemtaja pia Baraka Mpenja. Sasa Baraka Mpenja baada ya kuona kile Chama ambacho amekiandika, amesema kwamba Chama kwanza, kabla ya Mpenja, ni kwamba Chama ameandika kwamba kiukweli anasema kwamba hata asikia hata jina lake likishereheshwa vile vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho atakikumbuka sana ama atakikosa sana katika maisha yake mengine mapya mara baada ya kuishi Tanzania kwa maisha yake. Lakini Mpenja yeye pia hii taarifa akaitafsiri kwa namna yake, pia ameandika na yeye amepokea baada ya kushukuriwa ama kupewa hizo pongezi na Clatous Chama. Mpenja yeye ameandika hivi, just imagine, katika barua rasmi ya kuaga wanasimba aya ya tatu tu ametaja jina langu Baraka Mpenja, commentator wa kandanda, akisikitika kwamba haamini kama jina lake halitatangazwa tena na mimi. Hii ni heshima kubwa kutajwa na nyota huyu katikati ya maelfu ya Watanzania waliomfanya kuwa Real Clatous Chama. Asante sana kwa yote mwamba, umetupa kilicho bora daima. Kwa heri ya kuonana Chama, kila la heri katika maisha yako mapya ya soka nchini Morocco. Mpenja naye amejibu hivyo bwana. Endelea kuwa na sisi muda wote bwana, tumekupa hii kabisa fresh.